Upatanisho International Church, the Castle of Lord and the Holy Spirit.
Msingi wake. Kila kitu unachokiona kimesimama kina msingi wake. Hata kama ni nyumba inapojengwa lazima kuna msingi unaanzwa. Amina. Amen. Hata kama ni jengo linajengwa lazima msingi uanze chini ndipo jengo lipande. Unapojenga nyumba lazima msingi uwekwe, alafu ndo upandishe box. Na hata kwenye mambo ya kiroho kuna misingi yake. Amina. Amen. Msingi wa kwanza ni utakatifu. Amen. Amina. Ili uwe Mkristo kamili, msingi wa kwanza ni utakatifu. Amen. Lazima uwe mtakatifu. Umekubali kumfuata Yesu Kristo, umekubali kuwa Mkristo kamili, msingi wa kwanza ni utakatifu. Huwezi ukawa ni Mkristo alafu bado unajichanganya. Huwezi ukajiita umeokoka lakini bado kuna mambo ambayo hayampendezi Mungu unaendelea kuyashiriki. Bado hujawa Mkristo kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi wa kwanza ni utakatifu. Tufungue Petro wa kwanza, kitabu cha Petro wa kwanza. Fungua Biblia yako hapo kwenye Agano Jipya. Kwenye Agano Jipya fungua Petro wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 15, ukurasa 241 kwenye Agano Jipya. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza kuanzia mstari wa 15. Tusome Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 kuanzia mstari wa 15. Maandiko yanasema, bali kama yeye aliyowaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali kama yeye awaita alivyo mtakatifu, ni Yesu ndo amekuita. Yesu ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndo amekuokoa uje umwabudu, amekuokoa uje umtumikie. Yeye ni mtakatifu. Anasema basi kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, na nyie iweni hivyo hivyo watakatifu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen. Bali kama yeye aliyoita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Mienendo yetu wote tunatakiwa tu watakatifu, sio katika eneo fulani tu, lakini eneo fulani tunafanya makosa. Anasema mwenendo wenu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Huyo ni Yesu. Yesu ndo mwalimu wetu. Yesu ndo kiongozi. Yesu ndo kielelezo chetu. Tunapaswa kumfata yeye. Bwana Yesu asifiwe. Anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Utasema kuwa mtakatifu duniani haiwezekani. Inawezekana. Kuwa mtakatifu ukiwa duniani inawezekana jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Zaburi 16 mstari wa 3 anasema watakatifu walioko duniani hao ndio bora na hao ndio wanaopendezwa nao. Ingekuwa iwezekani hilo andiko lisingekuwepo. Ingekuwa kuishi kwa utakatifu hakuwezekani, hilo andiko lisingekuwepo kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na swala la utakatifu ni kujitahidi, ni kutia bidii. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mzembe ni kweli hautakuwa, lakini ukijikana nafsi yako ukatia bidii, Bwana Yesu asifiwe, utakuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Bali kama yeye awaita Aliyewaita alivyo mtakatifu, na nyie iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Huo ni msingi wa Kikristo, huo ni msingi wa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumekubaliana Yesu ndo kielelezo chetu. Tunampaswa kumfuata yale ambayo alikuwa anayatenda, na mojawapo ni kwamba alikuwa ni mtakatifu. Kama umekubali kuwa Mkristo, Bwana Yesu asifiwe, jitahidi sana kuwa mtakatifu. Ni swala la kujitahidi na kumuomba Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Duniani viko vingi vya kukwaza, viko vingi vya kukatisha tamaa, viko vingi vya kurudisha nyuma, viko vingi vya kufanya ukosee, lakini utakapotia bidii ukimwomba Roho Mtakatifu akusaidie, utasimama katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufungue tena Yohana wa kwanza. Waraka wa Yohana. Waraka wa Yohana wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Tuanzie mstari wa kwanza. Tujitahidi kwenda chap chap. Anasema waraka wa kwanza wa Yohana 3 kuanzia mstari wa kwanza. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa hukumtambua yeye. Mstari wa pili, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Mstari wa 3 ndo pointi ilipo. Na kila mwenye matumaini hayo katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari hilo pendo alilokuteua wewe kuwa mwana wake, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani bado hatujajua, lakini atakapodhihirishwa, Bwana Yesu asifiwe, atakapodhihirishwa kwetu ile siku ya mwisho tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo siku tutamuona, atadhihirishwa kwetu, tutamuona kama alivyo. Lakini mstari wa 3 unasema, na kila mwenye matumaini haya, matumaini yapi? Haya ya kumuona mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mwenye matumaini ya kumuona, amesema tutamuona kama alivyo. Kila mwenye matumaini ya kumuona Yesu kama alivyo hujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una matumaini ya kumuona Yesu kama alivyo ile siku ya mwisho, unatakiwa ujitakase kila saa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 3 uko wazi kabisa, anasema kwa maana kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa. Mstari wa pili anasema wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku atakapodhihirishwa tutafanana naye. Anasema kwa maana tutamuona kama alivyo. Yaani tutamuona Yesu live hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mstari wa 3 anasema mwenye matumaini yao ya kumuona Yesu hujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwenye matumaini anayetumaini kumuona Yesu anapaswa kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutamuona Yesu kama tukiwa ni wa dhambi. Hatajidhihirisha kwetu kama sisi si watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kuna kila mwenye matumaini haya hujitakasa katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu. Bali kama yeye aliyowaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali kama yeye awaita alivyo mtakatifu, ni Yesu ndo amekuita. Yesu ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndo amekuokoa uje umwabudu, amekuokoa uje umtumikie. Yeye ni mtakatifu. Anasema basi kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, na nyie Iweni hivyo hivyo watakatifu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen. Bali kama yeye aliyoita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Mienendo yetu wote tunatakiwa tu watakatifu, sio katika eneo fulani tu, lakini eneo fulani tunafanya makosa. Anasema mwenendo wenu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Huyo ni Yesu. Yesu ndo mwalimu wetu. Yesu ndo kiongozi. Yesu ndo kielelezo chetu. Tunapaswa kumfata yeye. Bwana Yesu asifiwe. Anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Utasema kuwa mtakatifu duniani haiwezekani. Inawezekana. Kuwa mtakatifu ukiwa duniani inawezekana jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Zaburi 16 mstari wa 3 anasema watakatifu walioko duniani hao ndio bora na hao ndio wanaopendezwa nao. Ingekuwa iwezekani hilo andiko lisingekuwepo. Ingekuwa kuishi kwa utakatifu hakuwezekani, hilo andiko lisingekuwepo kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na swala la utakatifu ni kujitahidi, ni kutia bidii. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mzembe ni kweli hautakuwa, lakini ukijikana nafsi yako ukatia bidii, Bwana Yesu asifiwe, utakuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Bali kama yeye awaita, aliyewaita alivyo mtakatifu, na nyie iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Huo ni msingi wa Kikristo, huo ni msingi wa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumekubaliana Yesu ndo kielelezo chetu. Tunampaswa kumfuata yale ambayo alikuwa anayatenda, na mojawapo ni kwamba alikuwa ni mtakatifu. Kama umekubali kuwa Mkristo, Bwana Yesu asifiwe, jitahidi sana kuwa mtakatifu. Ni swala la kujitahidi na kumuomba Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Duniani viko vingi vya kukwaza, viko vingi vya kukatisha tamaa, viko vingi vya kurudisha nyuma, viko vingi vya kufanya ukosee, lakini utakapotia bidii ukimwomba Roho Mtakatifu akusaidie, utasimama katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue tena Yohana wa kwanza.
Yohana Mtakatifu.
Waraka wa Yohana. Waraka wa Yohana wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Tuanzie mstari wa kwanza. Tujitahidi kwenda chap chap. Anasema waraka wa kwanza wa Yohana 3 kuanzia mstari wa kwanza. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa hukumtambua yeye. Mstari wa pili, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Mstari wa 3 ndo pointi ilipo. Na kila mwenye matumaini hayo katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari hilo pendo alilokuteua wewe kuwa mwana wake, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani bado hatujajua, lakini atakapodhihirishwa, Bwana Yesu asifiwe, atakapodhihirishwa kwetu ile siku ya mwisho tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo siku tutamuona atadhihirishwa kwetu, tutamuona kama alivyo. Lakini mstari wa 3 unasema, na kila mwenye matumaini haya, matumaini yapi? Hayo ya kumuona mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mwenye matumaini ya kumuona, amesema tutamuona kama alivyo. Kila mwenye matumaini ya kumuona Yesu kama alivyo hujitakasa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una matumaini ya kumuona Yesu kama alivyo ile siku ya mwisho, unatakiwa ujitakase kila saa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 3 uko wazi kabisa, anasema Kwa maana kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa. Mstari wa pili anasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku atakapodhihirishwa tutafanana naye. Anasema kwa maana tutamuona kama alivyo. Yaani tutamuona Yesu live hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mstari wa tatu anasema mwenye matumaini yao ya kumuona Yesu hujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwenye matumaini anayetumaini kumuona Yesu anapaswa kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Hatutamuona Yesu kama tukiwa ni wa dhambi. Hatajidhihirisha kwetu kama sisi si watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kuna kila mwenye matumaini haya hujitakasa, katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Tujitahidi. Zaburi sura 16 mstari wa 3. Hiyo andika tu ili tuende pointi nyingine. Msingi wa pili ni wokovu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asikudanganye kuna wokovu nje ya Kristo Yesu. Mtu asikudanganye. Wokovu wa kweli ni wa Kristo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu wa kweli ni wa Kristo tu. Wokovu wa Yesu Kristo ndio utakao kufanya ukamuone Baba, ukamuone Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Unapomkiri kwa kinywa chako, yeye ni njia, kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni msingi wa Mkristo. Lazima ujue wokovu ni wa Yesu Kristo pekee. Tufungue Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 6. Akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mimi huyo Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tuna matumaini ya kuenda mbinguni, lazima tumpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Amen. Amen. Hakuna ujanja, hakuna njia ya pembeni. Hautaweza kumuonga Mungu kitu chochote ili uweze kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Njia tu utakayomuonga nayo ili umuone ni kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana yeye ndio njia, kweli na uzima. Tufungue tena kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4. Nimekuambia tunajaribu kukimbizana na muda. Kwa hiyo kuwa makini kwenye kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukapitwa na pointi hata moja. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupatalo sisi kuokolewa kwalo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yako wazi, haihitaji hata nguvu kubwa. Inasema kabisa wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu alilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Ni jina la Yesu Kristo tu. Kwa hiyo tunapaswa kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kitabu kingine andika Luka sura 19 mstari wa 10. Luka 19 mstari wa 10. Unaona pale Yesu Kristo alikuja duniani ili kutafuta na kuokoa kilichopotea. Yesu alikuja kwa ajili yako. Kwa hiyo mkubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuja kukutafuta wewe. Kwa hiyo mkubali, mpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amina. Amen. Basi msingi wa tatu ni imani. Ukiwa kama Mkristo unapaswa kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anachukia watu wanaosita sita, watu wenye mawazo mawili mawili, watu wanaoyumbishwa na upepo. Anataka uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapaswa kuwa na imani. Ukiwa kama ni Mkristo, msingi mwingine ni imani.
Unapaswa uamini kwamba Yesu yupo, alikuokoa yupo na anashughulika na mambo yako. Amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapaswa kuamini Yesu yupo. Kwanza muamini yupo na yuko katika kushughulikia mambo yako na kujibu yaliyo mahitaji yako. Fungua Warumi 10:17. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Maandiko yanasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha imani ni kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia jambo ndio imani yako inapoanza kujijenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kama hujasikia neno la Kristo au kusikia habari za mahali hapa, yamkini usingekuwa umekuja, lakini imani yako ilijengeka baada ya kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu wa upatanisho anaponya, Mungu wa upatanisho anafungua, anatenda ishara, ajabu na miujiza. Imani yako ikajengeka, ukachukua hatua ya kuja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani yetu sisi wa Kristo, chanzo chetu ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ya Mkristo inapaswa chanzo chake itoke kwenye neno la Kristo, itoke kwenye matendo makuu ya Mungu. Usisikilize watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwona hata mtu alikuwa na tabia kwenda kwa mganga, lakini akasikia Sumbawanga kuna mganga hodari, tayari imani inajijenga. Anauza hata shamba, anapata nauli ya kwenda Sumbawanga. Chanzo ni nini? Imani, kile alichokisikia kikajenga imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi wa Kristo hatupasi imani yetu kujengwa kwenye maneno kama hayo. Imani yetu inapaswa ijengwe kwenye kusikia tu neno la nani? La Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa kama Mkristo, imani yako inapaswa chanzo chake iwe ni kusikia, na kusikia nini? Neno la Kristo. Hapo hapo kwenye imani, Waibrania 11 mstari wa 6. Masikio yako na akili yako ielekezee huku, maana tunatembea na muda. Waibrania 11 mstari wa Waibrania sura 11 mstari wa 6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Tunapaswa kumwamini kwamba yeye yupo na anatupa thawabu wale tunaomtafuta. Yeye yupo, tuamini kwanza yupo. Kuna watu hawaamini eti kama Yesu yupo. Wako watu hawaamini, wanasema hamna bana, tulishasikiaga kuanzia zamani, mbona hiyo kiama haipo, mbona hajarudigi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi mmoja akasema, ni heri uamini Yesu yupo hata ile siku ya mwisho kama hujamuona basi, lakini kuliko uamini kwamba hayupo alafu siku hiyo umkute, sijui utaweka wapi uso wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ni heri uamini yupo, hiyo siku hiyo hata ikatokea bahati mbaya hujamuona, lakini kuliko useme Yesu hayupo wala kiama haipo, siku hiyo ghafla huyo hapo unamuona, sijui utajificha wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuamini kwamba Yesu yupo. Bwana Yesu asifiwe, na kwamba anashughulikia mambo yetu. Tuweke imani yetu kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi wa nne, msingi wa Mkristo wa nne ni utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo utoaji tunajifunza kwa Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe alikuwa ni mtoaji pale alipomtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaye huyo tu, alikuwa ndo anaye huyo tu, lakini akamtoa, akajua, akaelewa kwamba kupitia anapomtoa Yesu nitajivunia, nitapata watoto mamilioni dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ilivyokuwa. Kupitia Yesu Mungu amejipatia watoto wengi duniani. Bwana Yesu asifiwe, ambao ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu mwenyewe, Mungu kama Mungu anatufundisha utoaji. Haijaanza leo wala mwaka juzi. Bwana Yesu asifiwe. Ilianza kwa Mungu mwenyewe.
Ni mtoaji. Kaja kwa manabii wa zamani, mitume wakina Ibrahim, walikuwa wanamtolea Mungu dhabihu, walikuwa wanamjua Mungu aliyewaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo sio la miaka hii, lilianza kuanzia manabii wa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Walijua siri ya kwenye kumtolea Mungu, kwenye kumshukuru Mungu. Kwa hiyo na sisi kama Wakristo tunapaswa kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pale Mungu anapokubariki usizuie mkono wako na we kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Pale anapokubariki usizuie mkono wako kutoa. Pale Mungu anapokutendea jambo mshukuru. Usiso ukope au uanze kuwaza. Amekubariki na iko ndani ya uwezo wako, toa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa pili sura ya 9 kuanzia mstari wa 6 anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu mpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Amina. Amen. Amen. Anasema Mungu, kwa maana Mungu mpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Mungu anapokubariki mkumbuke kwenye sehemu yako ya 10, mkumbuke kwenye sadaka za shukrani, mkumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kwa moyo mkunjufu, sio kwa huzuni wala kwa lazima. Mtolee Mungu kwa moyo wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kipimo cha upendo ni utoaji. Kama unampenda mtu utampa kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Huo ni msingi mojawapo wa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema Yesu ndo kielelezo chetu, si ndivyo? Yesu mwenyewe ni mtoaji. Mungu ni mtoaji, tunapaswa tujifunze kwake. Mungu anapokubariki mwenyewe amesema wazi, Mungu mpenda atoe kwa moyo wa ukunjufu. Mungu anapotubariki tusiseme ni kwa akili zetu, ni kwa jasho letu, bali tumkumbuke yeye Mungu ambaye anatupa nguvu za kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaingia namba ngapi? Kwa wanaoandika namba ngapi? Tunaingia namba 5. Msingi mwingine ni kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kama ni Mkristo, mategemeo yako yote ni kwa Mungu. Mtegemee Mungu kwenye kila jambo, kila unachofanya, mtangulize yeye. Mtegemee Mungu tu, usimtegemee mwanadamu. Mwanadamu atakuacha njia panda, mwanadamu atakuacha solemba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye ameahidi hatatuacha hata ukamilifu wa dahari. Amina. Mategemeo yako yote ni kwa Yesu, mtegemee yeye. Yeremia 17 mstari wa 7. Kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 7. Yeremia sura 17 mstari wa 7 anasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Ina maana kinyume chake amelaaniwa mtu yule ambaye amtegemei Bwana. Mtu anayemtegemea wanadamu amelaaniwa. Utasema kivipi tena? Ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamtegemea Mungu, Mungu ndo atakayetumia wao wanadamu, lakini tegemeo liko kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninamtegemea Mungu tu, ina maana Mungu ndo atanishushia pochi ya hela, Mungu ndo atanipa hichi? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtegemea yeye Mungu, anaamuru mataifa yakutumikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye sehemu fulani kwenye Biblia anasema mtanyonya matiti ya wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapomtegemea Mungu utanyonya matiti ya wafalme. Maana yake vile vitu vyote vitamaniwavyo vitakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Vile vitu vizuri unavyovitamani vitakuja kwako pale unapomtegemea yeye. Anasema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye
Mungu.
Ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Kwa hiyo unaona unavyomtegemea Yesu, mizizi yako umeiweka kwenye kina cha maji, hautaka ukauke kamwe. Amina. Unavyomtegemea Yesu, umeweka mizizi kwenye mfereji, hutaka ukauke. Hata jua lipige kiasi gani, zile za pembeni zitakauka, lakini wewe ambao uko pembeni ya mfereji hautakauka. Bwana Yesu asifiwe. Unayemtegemea Mungu, hata watangaze kuna njaa, kuna milipuko kiasi gani, kuna magonjwa yamezuka, wewe hata kufikia kwako, maana uko kwenye chemchemi ya uzima.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, ueneo mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, wakati wa kiangazi we wala. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa ukame we wala hautaona hofu, bali jani lako litakuwa bichi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kiangazi utastawi tu, wakati wa dhiki watakuona tu unapaa juu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wapagani wanalia kilio cha shida, wewe utakuwa tu unamshangilia Bwana, maana umemtegemea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumaini lako liko kwake, wala utahangaika mwaka wa uchache wa mvua. Mwaka huu hauna mvua kabisa, eti hamna. Wewe unayemtegemea Bwana ana njia saba za kukulisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala hautahangaika mwaka uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Oi, tumelima hamna kitu tulichopata. Wewe utashangaa, yaani tena watakuja kuomba unga kwako. Ni wakati wa kiangazi, lakini watakuja kuomba unga kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jani lako halitakauka, utakuwa tu ni unamea tu, unastawi tu, kwa sababu umemtegemea nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa kama Mkristo, mtegemee Bwana, mtegemee Bwana Yesu. Twende msingi wa sita, maombi. Mkristo, msingi mwingine ni nini? Maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe maombi, maana unapookoka, unapotangaza umeokoka, umetangaza vita, si ndivyo? Umetangaza vita huko upande wa pili. Sasa bila maombi watakurudisha ulipotoka. Bila kuomba Mungu kuna vitu hautapata. Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike wa kwanza kwenye Agano Jipya ipo, inapatikana kwenye Agano Jipya. Wathesalonike wa kwanza 5:17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 inasema, ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo unapaswa kuomba bila kukoma. Hata kama bado kile ulichoomba hakijatokea, wewe endelea kuomba. Hata kama ni mwaka wa 9 unaomba haijatokea, endelea kuomba. Tuombe bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama hivi vitu mnaelewa.
Amen.
Ili Ukristo wako uwe kamili, misingi ndio hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema msingi wa sita ni maombi. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 anasema ombeni bila kukoma. Tunapaswa kumwomba Mungu bila kukoma. Hata kama lile tuliloomba hajajibu bado, tunapaswa kuendelea kumkumbusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi wa saba ni Roho Mtakatifu na nguvu zake. Mkristo sisi, maandiko anasema kwa maana wanaongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu, tunapaswa kuongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo msingi namba 7 ni kumtaka Roho Mtakatifu na nguvu zake. Yohana Mtakatifu 14. Kama Mkristo unapaswa kumtaka Roho Mtakatifu na nguvu zake. Pale mwanzo nilikuambia Mkristo hauwezi kujiendea endea unavyotaka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hauruhusiwi kujiendesha unavyotaka wewe, hapana. Ni lazima Roho Mtakatifu awe ndani yako akuelekeze lile unalopaswa kulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima Roho Mtakatifu Awepo ndani yetu. Yeye ndo mwenye dira, yeye ndo mwenye kujua njia, ndo atuelekeze. Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 16. Yohana Mtakatifu sura ya 14 tuanzie mstari wa 16. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Yesu mwenyewe akasema nitawaombea kwa Baba awape msaidizi, maana alikuwa anajua bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya neno lolote. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bila Roho Mtakatifu hatutaweza kutembea kwenye misingi yote hii. Ndio maana anasema nami nitamwomba Baba, yaani nitamwomba Mungu awaletee msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu ametuombea kwa Baba yake atupe msaidizi ambao ni nani? Roho Mtakatifu. Anasema atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Kwa hiyo Yesu, hiyo kesi Yesu ameshaisolve, ameshatuombea kwa Baba yetu atupe nani? Msaidizi. Kwa hiyo tayari ameshaachiliwa. Ni sisi kumtaka Roho Mtakatifu na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tayari Yesu ameshatuombea kwa Baba. Kwa hiyo yupo, ni sisi tu kufungua mioyo yetu na kumtaka Roho Mtakatifu na nguvu zake. Na hiyo ni lazima kwa kila Mkristo.
Amen.
Ili usikosee, ili usiende kinyume na kanuni za Mungu, ili usitembee nje ya hukumu ya Mungu, lazima uwe na Roho Mtakatifu atakaye kuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Roho Mtakatifu awepo ndani yako kama Mkristo akuelekeze. Hapo hapo kwenye Roho Mtakatifu na nguvu zake, mistari mingine andika, lakini utaisoma nyumbani, inahusiana pia na Roho Mtakatifu na nguvu zake. Ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Kwa ajili ya muda utaisoma nyumbani. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Ndio maana napenda kuambia andika. Andika. Baadaye unarudia kama vile mwanafunzi anavyorudia kusoma notes akiwa nyumbani. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Wagalatia 5 mstari wa 25, Wagalatia sura ya 5 mstari wa 25, Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Warumi 8:14. Twende namba 8. Msingi namba 8 ni kukataa dhambi zote na kujitenga mbali nazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukataa dhambi zote na kujitenga mbali nazo. Unapokuwa Mkristo unapaswa kukataa dhambi zote. Wote hapa ni watu wazima, tunajua dhambi hizo zote hizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio uzinzi tu na ulevi ndo dhambi, hata uongo, hata uchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata roho ya ila ni dhambi, hata kijicho ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kumwonea mwenzako wivu ni dhambi. Nasema tuziache hizo zote, tujitenge mbali nazo. Bwana Yesu asifiwe. Tukate dhambi zote na kujitenga mbali nazo. Zaburi sura 34. Tuko kwenye kipengele cha kukataa dhambi zote na kujitenga mbali nazo. Zaburi sura 34 mstari wa 14. 4. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie. Bwana Yesu asifiwe. Tuache mabaya tukatende mema. Hapo hapo turudi nyuma, Zaburi 32 mstari wa kwanza. Zaburi 32 mstari wa kwanza. Heri aliyesamehewa dhambi na kustiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna ila. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozikataa dhambi zote, uheri unakuwa juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana nyingine ya heri ni baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri aliyesamehewa dhambi na kustiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna ila. Tunaambiwa tukatae dhambi zote na kujitenga nazo. Tukatae dhambi zote na kujitenga nazo. Ina maana tunapokuwa na dhambi, kinyume cha heri ni laana. Lakini anasema heri aliyesamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Kristo tujitahidi kukataa dhambi zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujitahidi kukataa dhambi zote na kujitenga mbali nazo. Kwenye Yakobo anasema mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe hapo tunajifunza kwamba dhambi ni kitu cha kukipinga. Sitaki na kataa. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki dhambi fulani, ikataa kuanzia leo. Itakukimbia yenyewe. Ina masikio na miguu, itakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujitahidi sana kukataa dhambi zote na kujitenga mbali nazo. Msingi wa 9 ni toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi wa 9 ni toba. Tunapaswa kuwa ni watu wa toba muda wote. Pale nafsi yako inapokuhukumu na kuambia hapana, hapo umekosea jamani, hapa haipaswi kwenda hivi, haikupaswa kutendeka hivi, kubali kosa haraka, tubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufunue Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Tunapaswa kuwa na moyo wa toba wa Kristo. Wakristo wenzangu, tunapaswa kuwa na moyo wa toba. Pale unapokosea, kubali, nimekosea na tubu, nisamee. Amina. Amen. Matendo ya Mitume sura ya 3:19. Basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tubuni basi mrejee. Kwa hiyo kumbe tunapotenda dhambi tunakuwa tumeondoka kwenye laini. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunasikilizana. Tunapotenda dhambi tunakuwa tumetoka kwenye laini, lakini tunapotubu maana yake tunarejea. Ndio maana hapa anasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Fungua Mathayo tena, Mathayo Mtakatifu, kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 2. Mathayo Mtakatifu, kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 2, maandiko yanasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekari, ufalme wa Mungu umekari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Mbona kuanzia miaka 2000 tunasikia umekaribia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutubu, tuwe ni watu wa kutubu. Ufalme wa Mungu umekaribia. Wanafunzi wake Yesu mwenyewe alimfuata, wakamwambia Yesu, hebu tueleze dalili za mwisho itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Mwisho itakuwaje? Kutakuwa na dalili gani ili tujue kwamba umefika mwisho? Bwana Yesu asifiwe. Mtasikia vita, mtasikia matetemeko huku na huku, njaa, mapigano, magomvi, upendo wa wengi utapoa. Bwana Yesu asifiwe. Mkiaona hayo ujue ufalme wa Mungu umekaribia. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea tayari hayo yameshaanza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Vita huku na huku, majanga kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu na ndugu kusalitiana, upendo wa wengi unapoa. Tunapaswa kuwa ni watu wa kutubu muda wote, maana hizo dalili Yesu alizoambia wanafunzi wake si hata sasa hivi zipo. Bwana Yesu asifiwe. Au tufungue Mathayo 24 tusome kwa usahihi, maana tumekaribia mwisho. Mathayo 24, Mathayo Mtakatifu 24, Mathayo Mtakatifu sura ya 24. Tuanzie Kuanzia mstari wa kwanza tutakutana na pointi. Mathayo sura 24. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Mathayo 24 mstari wa 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia tuwe ni watu wa kutubu muda wote. Mstari wa 4, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Habari za vita zipo hazipo? Habari za vita zipo hazipo? Zipo. Zipo. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Mstari wa 7, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi kila mahali mahali. Hayo ndiyo mwanzo wa utungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote tuliyosema tumeanza kuyasikia, tujaanza. Yapo matetemeko, vita, taifa litaondoka litaenda kupigana na taifa lingine. Tunasikia mataifa makubwa huko yanavyopigana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema huo ndio mwanzo wa utungu, mwanzo wa zile dalili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtini jifunzeni. Tunapoanza kuona hayo mambo, tujue ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Sio nakutisha, ninakwambia na hujui ni kwa nini imekuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 8 anasema hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa na watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Sasa hivi upendo wa ndugu kwa ndugu umepoa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anajiangalia kwa nafsi yake, amwangalii ndugu yake wala jirani yake. Hizo pia ni dalili. Ukisoma huku kwenye Matendo ya Mitume, kanisa la mwanzo, yani watu wa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mitume wa mwanzo walikuwa na upendo, walikuwa wanashirikiana, lakini anasema utakapoyaona hayo upendo umepoa, jua ndo mwanzo wa huo uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo mambo yapo. Mstari wa 13, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda wa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena habari njema ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote. Tunasikia sasa hivi kila mahali Yesu anaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama ni labda maeneo machache sana bado hajafikiwa, lakini ufalme wa Mungu umeenea ulimwenguni kote. Hamna ambaye hajasikia habari ya kuacha dhambi na kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Imekaribia jioni. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuwa watu wa kutubu. Kama una kwazo liseme, tubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili Yesu siku asije ikafika akakuku. Yesu mwenyewe ni mwana wa Mungu, lakini hajui ni lini. Anasubiria tu ambiwe na baba yake, nenda ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda ni leo, sasa hivi. Vaa, nenda. Atatukutaje? Tunapaswa kuwa watu wa kutubu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Dalili ni zipi? Ndio hizo, si unaona hali ilivyo sasa hivi? Kuna amani? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita ni huku na huku, matetemeko, taarifa mbaya. Kila ukisikia taarifa habari ni vitu vya kuhuzunisha tu. Ujue uchungu umefanyaje? Ndo mwanzo huo umekaribia. Tuwe kama wale wanawali watano wenye busara. Ukisoma kuna wale wanawali 10, watano walikuwa wapumbavu, Watano walikuwa wenye busara. Wale wenye busara waliweka taa zao mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakajiandaa kumlaki bwana harusi. Na sisi tuweke taa zetu mafuta. Taa mafuta ni yapi? Ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta ni nini? Utakatifu. Toba kila wakati. Unapoona umejikwaa rudi haraka. Bwana Yesu asifiwe. Usisubirie mpaka uonekane. Kwani nafsi yako sitakwambia hapo umekosea? Bwana Yesu asifiwe. Si unaye dhamiri na kushtaki hapo umekosea, tubu. Sio mpaka uje uonekane na mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujaze taa zetu mafuta. Mafuta ni utakatifu, maombi, toba, kujitenga mbali na dhambi zote, kuzikataa na kujitenga nazo. Tusi kama wale wapumbavu watano ambao ndo mlango umegongwa, bwana harusi ndo huyo hapo, wanaanza kutafuta mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku jambo moja tu ni unyakuo, sio ndo kuanza kutubu hiyo siku, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mioyo ya watu inaogopa, lakini bora uogope ili ujue ukweli, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ni bora uogope lakini umejua ukweli, uamue hivi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi andika tena hapo hapo kwenye kipengele cha toba, Isaya sura 55 mstari wa 6 na 7, tutakuwa tumefika mwisho. Isaya 55 sura ya 6, Isaya sura 55 mstari wa 6 na 7. Kitabu cha Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7. Andika hiyo, utaisoma baadaye.